Yako mpendwa mtazamaji wa JCTV, huu ni muda wa kuweza kufuata taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili ambayo itasomwa na mimi Efrazi Bukuru. Kwanza tuanze na muhtasari wake. Jumanne hii kulizinduliwa rasmi maonyesho ya kibiashara na kituo cha JCTV Jumatano hii ilitembelea baadhi ya soko ya hapa mjini Bujumbura kwa lengo la kufahamu bei ya bidhaa tofauti jinsi ilivyo mjini humo. Na kuna uhaba wa vinywaji vya kampuni ya Brarudi katika mitaa tofauti ya hapa mjini Bujumbura. Ni hayo na mengineyo, karibuni. Jumanne hii kulizinduliwa rasmi maonyesho ya kibiashara ambapo sherehe hiyo ilikuwa imehudhuriwa na Waziri Mkuu wa Burundi Alain Guillaume Bunyoni. Maonyesho hayo yalikuwemo bidhaa tofauti zinazotengenezwa hapa hapa nchini Burundi. Na JCTV Jumatano hii ilitembelea baadhi ya soko ya hapa mjini Bujumbura kwa lengo la kufahamu bei ya bidhaa tofauti jinsi ilivyo mjini humo. Mengi na Mugisha David.
Sehemu tulipofika baadhi ya soko ya hapa mjini Bujumbura, kama soko inayojulikana Cotebu, viazi mviringo kilo kimoja kinauzwa 1200 pesa ya Marundi. Kwenye soko ya Gasenyi mchele unaojulikana Mtanzania kilo kimoja ni 2400. Unga wa mahindi unaojulikana Sembe ni 1900. Mchele unaojulikana Mrundi kilo ni franga 1400. Unga wa mhogo maarufu Nyange kilo kinauzwa 1300. Kivunde kilo ni 1700. Kwa wanaouza matunda wao wamefahamisha kuwa bei ni ya kuridhisha, hata faida wanayoipata ni ya kuridhisha pia. Ifahamike kuwa wafanya biashara hao wanaomba serikali kupunguza kodi.
Shukrani Mugisha Davidi kwa taarifa yako hiyo. Tukiwa bado tunaendelea na taarifa yetu ya habari kwa lugha ya Kiswahili, na kuna uhaba wa vinywaji vya kampuni ya Brarudi katika mitaa tofauti ya mjini Bujumbura. Mengi zaidi na Niyo Gakiza Alice, karibu.
Baadhi ya vinywaji vya Brarudi havipatikani kama ilivyokuwa hapo awali. JCTV ilitembelea baadhi ya sehemu wanaouzia vinywaji hivyo hapa mjini Bujumbura. Walanguji wametufahamisha kuwa wanapata changamoto kutokana na uhaba huo, hasa wateja wao wanapokuja kununua vinywaji hivyo wanarudi bila chochote kufuatana na kinywaji wanachohitaji. Licha ya hivyo, wafanyabiashara hao wametufahamisha kuwa wanaendelea kuuza vinywaji hivyo kwa bei iliyotolewa na serikali, ambapo wamemalizia kusema kwamba wanaohusika na utengenezaji wa vinywaji hivyo kuweka jitihada ili vinywaji hivyo viweze kupatikana.
Alice, shukrani kwa taarifa yako hiyo, na ndiyo imekamilisha taarifa yetu ya habari kwa lugha ya Kiswahili kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, kwanza tuanze tena na muhtasari wake. Jumanne hii kulizinduliwa rasmi maonyesho ya kibiashara na JCTV Jumatano hii ilitembelea baadhi ya soko hapa mjini Bujumbura kwa lengo la kufahamu bei ya bidhaa tofauti jinsi ilivyo mjini humo. Na kuna uhaba wa vinywaji vya kampuni ya Brarudi katika mitaa tofauti ya mjini Bujumbura. Huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa lugha ya Kiswahili. Ni kushukuru wewe ambao uliweza pata fursa ya kuweza kufuata taarifa yetu ya habari kwa lugha ya Kiswahili. Pia niweze kumshukuru ambaye alikuwa kwenye ufundi mitambo na Hondereye Jonathan kunako majaliwa. Kwaherini.